Je, hivi unalijua kabila la Wahadzabe?
Ono akana be hazane peke
Na je, unajua chochote kuhusu kabila la Wahadzabe? Hapo zamani za kale, kabla ya hata kuanzishwa kwa mipaka ya kabla ya majiji makubwa au hata vijiji kuenea, kulikuwepo na jamii ya watu waliokuwa wakiishi kwa kuzingatia mila na desturi za mababu zao.
Ono akana be hazane
Je, unajua hilo ni kabila gani? Na je, unajua kabila hilo linapatikana mkoa gani? Karibu uungane nami katika kipindi hiki cha Mwamba wa Kumbukumbu, ambapo hii leo unaenda kupata historia fupi kuhusu kabila la Wahadzabe.
Anakonta mana ko seme seme na kata se ba kata ni aton. Ono akana be.
Wahadzabe ni kabila la kipekee linalopatikana katika maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, hasa karibu na Ziwa Eyasi katika mkoa wa Arusha na Manyara. Wahadzabe ni watu wa jamii ya wawindaji na wakusanyaji wa matunda ambao maisha yao yamebaki kuwa ya asili kwa zaidi ya maelfu ya miaka. Kabila hili linatajwa kuwa miongoni mwa jamii za kale zaidi duniani zilizobaki na mtindo wa maisha wa asili ya binadamu kabla kilimo au ufugaji kuenea. Kabila la Wahadzabe linaanza takriban miaka 12,000 hadi miaka 15,000 iliyopita, katika kipindi ambacho jamii nyingi barani Afrika na duniani zilikuwa bado zinaishi bado kwa kuwinda na kukusanya. Wahadzabe ni moja ya jamii chache zilizobaki na mtindo wa maisha wa enzi za mawe, yaani kabla ya ujio wa kilimo na ujenzi wa miji. Wenyewe hujiita Hadzabe na lugha yao inajulikana kama Kihadzabe, ambayo ni lugha ya kipekee inayotumia sauti za milio ya mdomo kama ilivyo kwa lugha za Khoisan kusini mwa Afrika.
Ono akana be hazane kameta gwandonya hamana zata obitina zabe ka qata ka qata ban ka oseba okozoshi azane nga e ate
Maisha ya kila siku ya Mhadzabe yanategemea uwindaji na ukusanyaji. Wanaume hutoka kila siku asubuhi kwenda porini kuwinda kwa kutumia pinde za mishale ya sumu waliotengeneza wenyewe. Wanawinda wanyama kama swala, nyani, ndege na wakati mwingine hata panya wa porini. Wanawake kwa upande wao hukusanya mizizi, matunda, asali na mimea mingine ya asili kwa ajili ya chakula. Wahadzabe hawajengi nyumba za kudumu kama ilivyo kwa makabila mengine. Makazi yao ni ya muda tu, vibanda vidogo vinavyotengenezwa kwa matawi na majani ambavyo wanaweza kuviacha na kuhamia sehemu nyingine mara kwa mara. Hii ni kwa sababu ya asili yao ya kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta chakula. Kihadzabe ni lugha isiyo na maandishi na ni ya kipekee kabisa. Inatajwa kuwa haina uhusiano wa moja kwa moja na lugha yoyote nyingine mashariki mwa Afrika. Vipashio vya sauti ni moja ya sifa kuu ya lugha hii, jambo ambalo linavifanya vizazi vya sasa viwe katika hatari ya kujipoteza ikiwa hakutakuwa na jitihada za kuihifadhi.
na hazane kwata okozo tsi aba ne tamana ko.
Ale kwa kheta ko ono akana be hazane hanga kwa kheta ko uta de ban ka ko kwa kheta ko ta to ko obe.
Wahadzabe hawana dini rasmi kama ilivyo kwa baadhi ya makabila. Wanaamini katika nguvu za asili, jua, mwezi, miti na mizimu ya mababu. Maisha yao yanazingatia heshima kwa dunia na viumbe vyote vilivyomo. Hawana mabaraza ya wazee wala mfumuko wa kisiasa ndani ya jamii.
Kila mtu ana uhuru wake, jamii yao ni ya kidemokrasia ya asili. Kwa Wahadzabe, mazingira ni sehemu ya uhai wao. Wanaishi kwa kuzingatia msimu, wanajua ni lini miti itaanza matunda, ni wapi wanyama wanapatikana na ni muda gani asali inapatikana kwa wingi.
Kwa sasa unaweza kutufuatilia popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Kikubwa uwe na kivinjari chako cha mkononi na andika MT Radio kuendelea kufurahia huduma zetu mbalimbali, kwani tunasema MT Radio tupo kwa ajili yako.
Maarifa haya ya jadi yametokana na uzoefu wa maelfu ya miaka na yamepitishwa kupitia simulizi na mafunzo ya moja kwa moja. Msikilizaji, na hapa ndipo tunaweka nukta katika kipindi chetu cha Mwamba wa Kumbukumbu. Langu jina ulikuwa nami Lea Ibrahim.